Duniani kuna mito mingi na kila mto una historia yake, lakini leo nataka nikupe historia ya mto Nile, mto ambao ni mrefu kuliko yote duniani. Umepita nchi nyingi. Ambatana nami katika historia hii nikueleze mengi kuhusu mto Nile. Mto Nile ni mto mkubwa upande wa mashariki ya bara la Afrika. Mara nyingi hutajwa kuwa pia ni mto mrefu kabisa duniani kushinda mto Amazon. Mto huu ambao hutokea ziwa la Victoria hadi mdomo wake kwenye bahari Mediterania. Mto Nile inavuka nchi za Uganda, Sudan Kusini, Sudan Kaskazini na Misri. Mto huu Nile ni moja ya mito mirefu duniani, kwani una urefu wa kilomita 6650 tokea unapoanzia mpaka kwenye mdomo wake. Jina la mto Nile lilitokana na lile lilotumiwa na Wagiriki wa kale ambao walikuwa wanauita Neilos. Wamisri wa kale waliita mto huu kwa jina la Iteru, linalomaanisha mto mkubwa. Lakini tangu utawala wa Kiroma jina la Kigiriki lilizidi kutumika na Waarabu waliendelea na jina la Kigiriki pia, hivyo kupelekea mpaka leo hii wananchi wanasema Anil, yaani Nile. Mto huu una vyanzo viwili, yaani Nile yenyewe ama Nile nyeupe inayotoka katika ziwa Victoria, lakini pia kuna Nile ile ya bluu inayotoka katika ziwa Tana. Majina hayo ya nyeupe na bluu yana asili yake katika mji wa Khartoum ambako mito yote miwili inaungana, ili hali kila mmoja una rangi tofauti kutokana na udongo tofauti ulioitia rangi yake kwenye maji hayo. Vyanzo vya mto Nile ni mito yote inayopeleka maji kwenye ziwa Victoria katika nchi za Tanzania, Burundi, Rwanda, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uganda na Kenya. Lakini pia kuna chanzo cha mbali kabisa, nao ni mto wa Luvironza huko Burundi unaoingia katika mto Kagera na kufika ziwa Victoria. Mkono mwingine ama chanzo kingine cha mto Nile unaanza Ethiopia ukiitwa Abai au Nile ya bluu unaotokea katika ziwa Tana. Mto Nile ni mto ambao una maajabu sana, hasa maporomoko yake kuwa marefu yanayoteremsha maji kuelekea bahari ya Mediterania. Lakini isitoshe tu hivyo, kuwepo kwa wanyama wakali kama mamba na viboko ambao wanatisha sana na kuhatarisha maisha ya watumiaji wa mto huu. Lakini mto huu Nile ni mto ambao hauna historia ya kuwa na usafiri kama vile boti ama mashua kutokana na ulivyo kuwepo na maporomoko ya maji.
Hayo ni machache tu kuhusu huu mto Nile, lakini kuna mengi mengi sana yanaongelewa kuhusu huu mto Nile, maajabu yake na vinginevyo ambavyo vinapatikana ndani ya mto huu Nile. Makala haya yameletwa kwenu na Singo Kimbwereza, na hii ni UoI TV, Tulonge Kidijitali.